Stakabadhi ya mazao ghalani ni ile unatoa mazao yako unapeleka kwenye chama cha msingi. Chama cha msingi anayakusanya yale mazao anapeleka kwenye ghala kuu la Ipinda. Akishafika hapa, hawa wanatoa taarifa, kama mtunza ghala anatoa taarifa kwa bodi ya maghala kuambia kwamba nina mzigo kiasi hiki na chama kikuu, kwamba sasa tuna mzigo tani 50,000 tunakwenda kuuza kwenye mnada wa Jumatatu. Kwa hiyo wanunuzi wanaona kwenye mfumo kwamba kuna tani hizi zinaenda kuuzwa, lakini wakati huo lazima uchambuliwe kwa kufata ubora unaotakiwa kwa mujibu wa sheria, na kuna sheria ya bodi ya leseni ya maghala lazima muizingatie pia. Sasa ukiangalia katika huo mfumo wote huo una wadau wengi. Anaotoa mzigo kule kijijini kuleta kwenye ghala kuu ni msafirishaji, na msafirishaji huyu anapatikana baada ya kukaa bodi ya zabuni ya chama kikuu, yani KYECU. Wakishakaa wanampendekeza, sisi tutafanya kazi na huyu na huyu. Hiyo hakuna objection, yani hakuna dharura wala hakuna chochote. Maanake chama kikuu watateua huyo mtu atasafirisha kakao kupeleka kwenye ghala. Akishaleta hapa kakao zitauzwa kwenye mnada. Mnada ule kuna minada ya aina mbili tatu. Mnada wa kwanza ni kwa kutumia TMX, ambayo mtu hata akiwa Dar es Salaam unampa zile namba zile kwamba tunazo kakao zetu tani 2000 hizi hapa, tunaomba mzitangaze duniani kote. Watakuwa wanaangalia kwamba mnada huu unafanyika sasa hivi, dakika zetu 20 tunaangalia nani na nani atabidi hapo. Baadaye mpaka tunavyofunga dakika 30 zile zikiisha, yule wa mwisho mwenye bei kubwa ndio anayechukuliwa. Tukimaliza hapo, maana yake ni kwamba mnada unakuwa umeshaisha na bei imeshapatikana na watu wamepata hela zao. Sasa tunakuja kwenye hatua nyingine. Kuna maghala. Kuna maghala yanayomilikiwa na serikali na kuna maghala yanamilikiwa na watu binafsi. Sasa hapa nyewe wenzangu, kuanzia wote timu yote, yani wilaya nzima, wakawa sasa hawaelewi kwamba kwa nini kunakuwa na mtunza ghala zaidi ya mmoja. Yani hapa tunaweza kuwa na watunza ghala hata 40. Hata 40 wanaweza kuwa watunza ghala. Wanakuwaje watunza ghala zaidi ya 40? Kitu kinachoitwa bodi ya leseni ya maghala ndio yenye mamlaka ya kutoa leseni kwa ajili ya zao X. Kwa hiyo hapa dada Rehema ana ghala lake. Inawezekana la kwake kajenga yeye mwenyewe na kampuni yake akaliendesha yeye mwenyewe. Au anaweza kalikodi kama alivyokodi hapa, ni ghala la chama kikuu, yani KYECU. Kwa hiyo KYECU wao wanakaa kwenye bodi kama walivyokaa ya msafirishaji. Watakaa watashauriana, nani tunampa? Tunampa Ngonde Traders. Wanampa. Wakisema Ngonde sasa hivi hatumtaki, tunamtaka huyu, wanampa. Hilo ni ghala linalomilikiwa na nani? Na chama kikuu. Sasa liko ghala ambalo limejengwa na dada yangu hapa Josephine, la kwako hapa Kyela. Unaamua tu bana, mimi nimejenga godown langu lina ubora wote, unawaambia watu wa bodi ya leseni wa maghala, bana, nawaandikia barua. Kuna mtu anayetaka kulikodi sasa, mfano anataka au anataka kuendesha wewe mwenyewe au kuna mtu anataka kulikodi. Kwa hiyo yeye ataandika barua yule anaolikodi, bodi ya leseni ya maghala, njoeni mlichunguze ghala langu, kama linakizi vigezo, nataka nilikodi hili ghala kwa dada Josephine. Kwa hiyo mimi naenda naliulizia hili ghala. Wale wanaunda timu inakuja inakagua lile ghala, likiwa na vigezo wanatoa alama A, alama B, alama C mpaka mwisho huko. Baada ya hapo sasa, wewe sasa ambaye huyu yule ambaye wamemuofa kwamba huyu bwana, hii leseni tunakupa, lipa performance bond ambayo ni milioni pengine 50, ataweka kwenye akaunti ya bodi ya leseni ya maghala. Tayari huyo mtu ameshapewa nafasi ya kuendesha ghala kwenye wilaya fulani. Baada ya hapo, yeye sasa anawajulisha chama kikuu, nyie chama kikuu, mimi nimepata ghala langu hili. Kwa hiyo msafirishaji anapewa nakala kwamba mzigo sasa unatakiwa ufanye nini, uje na huku kwenye ghala. Kazi yenu nyie sasa chama kikuu ni kucalculate mzigo tulionao wilaya hii. Busara sasa hapa inatumika. Mzigo tulionao wilaya hii ni tani 10,000 au tani 5,000. Sasa katika tani 5,000, hebu haya magari sasa Tugawanyishe kwamba vyama hivi na vyama hivi kwa busara tu, nyie mtapeleka kule, nyie pelekeni huku, au wakati huo ni kwamba mnaambia kila mmoja apeleke anako kujua. Sasa shida inakuja, ukiambia kila mmoja apeleke anako kujua, kila mtu, kila shetani na mbuyu wake, japo haijulikani shetani ni nani na mbuyu ni nani, maana hakuna mtu anahitaji kuitwa shetani. Kwa hiyo sasa hapo ndo mtu anaamua, ah, bana mimi rafiki yangu sana Rehema bwana, mimi bana chama changu cha msingi nitapeleka kwa Rehema, mimi bana namuhitaji sana wapi sijui Matiliki, eh? Mimi napenda nipeleke Matiliki kwenye ghala sio la Ruavi hilo, si ndivyo? Hayo ndo mambo ya stakabadhi ghalani. Sasa ndugu zangu wengine hapa wilayani wakasema a hatujai kuona hilo. Wengine ni viongozi, hatujai kuona hilo. Sasa mje mjifunze, sisi ambao tumeshakaa kwenye mikoa ambayo inaongoza mambo ya uzalishaji wa mambo ya stakabadhi ghalani tunayajua haya, na hata siku moja mwezi mimi kwenye hoja nitawashinda. Joini na hoja za msingi, mniambie kwamba hili swala haliwezekani. Yaani ukiwa kwenye simama kwenye hoja za msingi utawini beto yako, lakini huna hoja za msingi, unasema tu sisi huyu hatumtaki, hatumtaki, lakini ana ghala na mpewa bodi ya leseni kule. Kwa hiyo niwaombe wanakyela kwamba mnavokaa na kufanya maamuzi yenu, msibezi upande mmoja, na wala msitutumie sisi watu wa serikali kwa ajili ya kupitisha mambo yenu, hasa wafanyabiashara, sio sawa. Haya, sasa niwaulize swali. Chama kikuu, nipe simu hapa ni calculate. Naomba nizidishie 19,956,513, zidisha mara hela yao wao wanaoipata shilingi ngapi? Afisa ushirika, achana na ushuru wa nini, nahitaji chama kikuu tu. Haya, 19,956,513 zidisha mara shilingi 20 unapata 399,130,260. Hizi mmepeleka wapi? Najua mmefanya shughuli ndogo ndogo ambazo not tangible issues. Unataka ufanye vitu vinavyoonekana. Milioni 300 ungetengeneza fremu nyingi hapa mpaka kule, vyumba 200 hapo, 300, afu kaingia benki ukaongeza, mkaongeza ile manani mnapata. Na ndio maana hata sisi hatuna moyo wa kuwasapoti mjaze makakao humo ndani, kwa sababu hatuoni faida. Siku mtakavyoniambia kwamba sasa hivi tuna kiasi hiki cha hela na tumefanya mambo ya maendeleo haya, mimi nitakuwa wa kwanza kuwatetea chama changu kikuu. Fanyeni vitu vinavyoonekana.